Karibu tena mpenzi mtazamaji. Serikali imewahimiza watengenezaji filamu kote ulimwenguni kuichagua Kenya kama kitovu chao cha utengenezaji filamu. Katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Uvumbuzi na Masuala ya Vijana, Jerome Ochieng’ anasema Kenya ina urathi wa kitamaduni pamoja na mandhari murwa ya kuigizia ambayo yanaweza kuinua kiwango cha ubora wa filamu na hivyo kuwavutia watalii wa humu nchini na wa kimataifa. Hii hapa taarifa zaidi.
Ijumaa usiku ilisheheni shughuli nyingi wakati asasi mbalimbali zilijumuika katika sherehe ya tuzo kwa watu binafsi na mashirika yaliyotia fora katika nyanja mbalimbali.
The winner of the best TV comedy, the XYZ Show by
Katika mkahawa wa Safari Park huko Kasarani, awamu ya 11 ya tuzo za Kalasha iling'oa nanga ikishuhudia washiriki katika tasnia ya filamu wa humu nchini kuanzia waigizaji hadi waandishi wa michezo ya kuigiza kuvishwa taji.
Proud of the whole team for bringing this to life and grateful for our lecturers as well, Dr. Rachel, Dr. Patrick.
To appreciate the sweat, the energy, the effort and the time from me and my team.
Katibu katika Wizara ya ICT, Uvumbuzi na Masuala ya Vijana, Jerome Ochieng’ alitoa changamoto kwa wasanii kuendelea kufanya bidii wakati serikali inapojipanga kutafuta ushirikiano kimataifa.
So my message is, especially for the young people, there is a lot of opportunities in the creative industry. Msipangwe.
Kwingineko, katika mkahawa wa Movenpick eneo la Westlands, shirika la uhusiano mwema humu nchini liliandaa tamasha la tuzo za Prisk za mwaka 2021 kwa ajili ya wale waliotia fora mwaka huu katika uhusiano mwema.
So thank you for recognizing the great work, and this is to just say that sustainable business is good business. Thank you.
This reflects the caliber of services offered in Kenya by the public relations and communication industry. We therefore commend Public Relations Society of Kenya for according leadership, service, knowledge and practice in public relations and communication management through such platform as this.
Tuzo hizo zilianzishwa mwaka 2000 kuwatambua wanaohudumu katika kitengo cha uhusiano mwema, ambapo wataalamu 300 kutoka sekta binafsi na serikali hujumuika pamoja kwa chajio, kupokezwa tuzo na kutumbuizwa.